Nothing can fool sin at all.
Nothing but the blood of Jesus.
Not of good that I have done.
Nothing but the blood of Jesus.
Oh, precious,
Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know. Nothing but the blood of Jesus.
Oh, precious,
Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know. Nothing but the blood of Jesus.
Is all my hope and peace.
Nothing but the blood of Jesus.
This is all my righteousness.
Nothing but the blood of Jesus.
Oh, precious,
Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know. Nothing but the blood of Jesus.
Oh, precious,
Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know. Nothing but the blood of Jesus.
Oh, precious,
Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know. Nothing but the blood of Jesus.
Haleluya. Tunaendelea kumwabudu Mungu maana anastahili kuabudiwa. Tutamwabudu tukisema let the Holy Spirit flow over my soul. Hallelujah. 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 We love you, Jesus.
Ajili ya Yesu kwa sababu anastahili. Haleluya.
Amen.
Neno lake linasema ya kwamba ameliinua jina lake zaidi ya neno lake. Haleluya. Neno lake limeinuliwa zaidi ya jina lake. Haleluya. Kwa sababu neno lake limeinuliwa katika maisha yetu, ndio maana tunaishi siku hii ya leo. Haleluya. Tunataka kukubaliana na neno lake kwa sababu limeinuliwa zaidi ya jina lake. Haleluya. Amen. Unampatia Yesu sadaka ya makofi pole pole. Tunakubaliana na neno lake kwa sababu limeinuliwa zaidi ya jina lake. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako. Nakubaliana,
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
sema nitasimama. Nakubaliana, oh, nitasimama, oh, oh, nakubaliana, nakubaliana,
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
nitasimama. Unampigia Yesu pole pole namna hiyo, kila moja. Oh, oh. Ni neno lako tu nalitumaini, ni neno lako tu nalitumaini, umeliinua juu ya jina lako Bwana, halitarudi bure hilo neno lako. Oh, umeliinua juu ya jina lako. Hey, halitarudi bure hilo neno lako. Oh, oh, acha nilishikilie nilitumaini nikikungoja Bwana, acha nilishikilie nilitumaini nikikungoja Bwana, kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli, kila ulilosema ni kweli, hata likikawia nakubaliana. Tuseme wote, sema nitasimama.
Kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
Oh, nakubaliana, nakubaliana, nitasimama.
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana.
Oh, oh.
Asante, asante. Tunataka tuamini, tuombe, alafu mtumishi wa Mungu achukue nafasi. Naomba tumuombee kwa sababu baada ya leo, mahubiri ya leo, siku ya leo ataenda Nairobi, kisha kuna safari ya kwenda Ghana siku ya Jumanne. Kwa hivyo tumuombee anapotuhudumia kabla hajaenda. Alikuwa na mkutano Mombasa, lakini akaona ni vizuri awe pamoja nasi kwa maombi ya jana tangu Friday, na kwa hivyo tumuombee anaponenda pamoja nasi, atakuwa na safari. Tuamini mahali tuliko na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu tumekuwa na nafasi nzuri ya kusifu jina lako na kuliabudu, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Sababu ya kuja mbele zako ni kwa sababu tunatambua hakuna mwingine aliye kama wewe, na siku ya leo ni siku nzuri ambayo tunasherekea kufufuka kwako, na hiyo ndio mwanzo ya imani yetu kama Wakristo, ya kwamba Yesu ulishinda mauti. Na hata siku ya leo unafufua mioyo yetu, ni kwa sababu uko tayari kunena kupitia mtumishi wako. Asante kwa safari aliyo mbele yake anapokwenda kule Ghana. Nafikiri Ghana iko West Africa. Utamsaidia na ujumbe ambao anaenda pamoja na hawa, watafika mahali pale vizuri na watahudumia wale wengine kama vile wanatuhudumia siku ya leo.
Baba, mtumishi wako anaposimama mbele yetu, yeye ni chombo tu, ukamtumie kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Mungu Roho Mtakatifu, ukanene pamoja nasi, ondoa kila vikwazo, roho yote isiyoamini neno la Mungu ukapate kuondoa katika jina la Yesu. Kila roho ya Freemason, kila ushirikina, mambo ya mapepo, every confusion tunakataa katika jina la Yesu. Tunatangaza iko chini ya miguu yetu. Sasa Mungu Roho Mtakatifu, chukua ushukani, maana tunajua hivi karibuni Yesu utarudi, na ndio sababu unanena pamoja nasi. Wewe umeinua neno lako hata kuliko jina lako. Bwana, pokea sifa na utukufu kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, tumeomba na kuamini. Somebody say amen. Pige Yesu makofi tunapokaribisha mtumishi wa Mungu katika nafasi hiyo. Welcome sir. Karibu sana.
Tunataka tuangalie neno la Mungu kwa haraka. Nina ujumbe maybe kwa haraka tunaweza kuona. Kabla ya hiyo, maana ya kuvaa magunia na kujiweka majivu, kuna ujumbe ingine pia ambaye inasema finding strength.
Kupata nguvu.
Finding strength and purpose in the wilderness.
Kupata nguvu na kusudi katika jangwa.
Now, what is wilderness?
Jangwa ni nini?
Wilderness is where nothing good can be found.
Jangwani ni mahali ambapo kitu ambacho si kizuri kinaweza kupatikana pale.
It is a dry area.
Ni mahali ambapo ni mahali pakavu.
It is a place where there is no good life.
Ni mahali ambapo hapana maisha mazuri.
Because there is difference between good life and bad life.
Kwa sababu kuna tofauti kati ya maisha mazuri na maisha mabaya.
There is difference between blessing and curses.
Kuna tofauti kati ya baraka na laana.
Equally, there is a difference between sin and righteousness.
Sawa sawa, kuna tofauti kati ya dhambi na haki.
And also there is difference between being lifted up and being brought down.
Na pia kuna tofauti kati ya kuinuliwa juu na kushushwa chini.
So let me briefly go through, but we are going to another subject.
Acha nipitie kwa ufupi.
Finding strength and purpose in your wilderness.
Kupata nguvu na makusudi katika jangwa lako.
So I want to address you and your problem as I address myself with my problem.
Nataka nikukabili wewe na shida zako ninapojikabili mimi mwenyewe na shida zangu.
When things are not working,
Wakati mambo yatendeki, uko jangwani.
you are in the wilderness. When you have lost hope,
Wakati umekosa matumaini, uko jangwani.
you are in the wilderness. Now, this is what you are supposed to be doing, because when you face a lot of difficulties
Hii ndio unahitajika kufanya wakati unakumbatiana na changamoto nyingi na changamoto.
and challenges, it is easy to lose sight and hope.
Ni rahisi kukata tamaa na hata tumaini.
It is easy to forget the promises of God.
Ni rahisi sana kusahau ahadi za Mungu.
But always remember
Lakini kila mara kumbuka ya kwamba kuna kusudi katika kila wakati, hata kule jangwani.
that there is a purpose in every season, even in the wilderness. We can see John the Baptist, he was in the wilderness.
Tunaweza kuona Yohana Mbatizaji alikuwa jangwani.
He was eating honey,
Alikuwa anakula asali
and he was preparing the way for Jesus Christ.
na alikuwa anaandaa mapito kwa ajili ya Yesu Kristo.
So please today,
Kwa hivyo tafadhali siku ya leo
remember, whatever you are going through,
kumbuka, chochote ambacho unapitia sio cha kudumu.
it is not permanent. God has the solution.
Mungu ana suluhisho.
Na mimi nataka kushukuru pia wale ambao mumekuja, na wale ambao tunapoita mkutano munakuja kwa hiari yenu. Maana kuna watu wanakuja hapa kama hawapati chochote hawezi kuja. They do nothing.
Hawafanyi chochote.
Kwa hiyo nashukuru kwa sababu umekuja wewe mwenyewe, na hapa tumekuja ili tuangalie kuanzia leo na kuendelea. Mambo si mazuri. Kwa redio wewe unasikia nini au unaona nini? Kwa television unaona nini? Jana kule Migori, lori na loose brakes, alafu watu wanakaa kando na hiyo lori imeangukia hawa. That is being in the wilderness, because wale walikufa kama hawana pesa ya kubari hawa, kushika hawa, inakuwa wilderness. I've said wilderness is where there is nothing good.
Nimesema jangwani ni mahali ambapo hapana kitu chochote kizuri.
Sickness can be wilderness, your wilderness.
Magonjwa yanaweza kuwa jangwa.
Not operating in a manner that it is bringing glory to God is wilderness.
Unaona, usipotenda kazi katika hali ambayo ileti utukufu kwa Mungu, hiyo ni jangwa.
So let's go back to the meaning of sackcloth.
Turejee mahali pale maana ya magunia.
When we are putting sackcloth and ashes,
Wakati tunavalia magunia na tunajiweka majivu,
what is the meaning of that?
hiyo inamaanisha nini?
IT, please just put it. It means coarse cloth worn as a symbol of repentance or sorrow.
Inamaanisha kitambaa ambacho kimeraruka, ambacho kinavaliwa kama hali au ishara ya toba au huzuni.
In other words, repentance is the key.
Kwa maneno mengine, ya kwamba toba ndio kitu cha muhimu.
Because when there is sorrow,
Kwa sababu wakati kuna huzuni,
sorrow is the opposite of happiness.
huzuni ni kinyume cha furaha.
So when you are putting a sackcloth,
Wakati unavaa haya matambara au nguo, magunia,
you are mourning
ya kwamba unaomboleza kwa sababu kuna kitu kijaenda vizuri.
because there is something wrong. Then the next line,
Inayofuatia
Psalms 30 verse 11.
Zaburi 30:11.
David is saying,
Daudi anasema
Thou hast turned for me my mourning into dancing.
ya kwamba umegeuza ile asubuhi yangu kuwa furaha, kucheza.
You have done for me my mourning into dancing.
Ya kwamba umegeuza ile kuomboleza au kulia kwangu kuwa kucheza.
And thou hast put off my sackcloth
Na wewe umeweka mbali yale magunia yangu
and girded me with gladness.
na umenijaza au umenifunika kwa furaha.
So Daudi anasema hapo, mimi nilivaa magunia nikajipaka jivu, lakini Mungu wewe ulibadilisha.
Amen.
Ulibadilisha hali yangu, badala ya kuendelea kumourn au kuomboleza, ukabadilisha ikawa ni kuchezea wewe, ni kuchezea Mungu.
Amen.
Meaning even when you are in the wilderness today, you don't know where utapata chakula wapi na hujui school fees utatoka wapi. That is being in the wilderness.
Hiyo ni kuwa jangwani.
But you see, God has all the avenues of how to remove you from there.
Lakini unaona Mungu ana njia zote za kukutoa mahali pale.
Instead of David mourning,
Badala ya Daudi kuomboleza,
because he had already put sackcloth
kwa sababu tayari alikuwa amevalia magunia.
and akajipaka majivu, ashes, akaweka kila mahali. Immediately God saw David his mourning, and immediately he had to change. Instead of mourning, he told him, now you can dance because I have already seen your problem.
Mara
God is a God who can see every need of us when we are here.
Mungu ni Mungu ambaye anaweza ona hitaji letu, kila hitaji tukiwa hapa.
Utajuaje Mungu anafanya kama hujapata shida hiyo?
How will you know God is working in your life if you don't pass through those problems?
Utajuaje Mungu anatenda kazi maishani mwako usipopitia shida hizo?
We have to pass all these problems.
Tunahitaji kupitia shida hizi zote.
But there is God in heaven who is able to remove you from where you are.
Lakini kuna Mungu wa mbingu ambaye anaweza kukuondoa mahali ulipo.
It does not matter what people say.
Haijalishi kile watu wanasema.
It does not matter who has come and who has not come.
Haijalishi ni nani amekuja na nani hajakuja.
We have seen people coming to the church and they think when they come to the church, they are giving us favor. No, you are coming for yourself.
Tunaona watu wakikuja kanisani na wakidhania kwamba wakikuja wanatupa sisi au kufurahia, lakini wewe unajikuja kwa sababu yako mwenyewe.
It is you who is going to benefit, not us.
Ni wewe ambaye utafaidika, sio sisi.
Because God is ready to raise somebody from the low level to the higher level.
Kwa sababu Mungu yuko tayari kumuinua mtu kutoka kiwango cha chini mpaka kiwango cha juu.
It is only God who can remove you from nothing to something, from nowhere to somewhere.
Ni Mungu tu anaweza kuondoa kutoka kwa kitu bure mpaka kufika mahali.
Let us pray today and thank God. Whatever has not happened, you tell him today, do something like you did for David.
Wacha tuombe leo na tumshukuru Mungu na tumwambie kile ikifanyika, fanya vile ulimfanyia Daudi.
He's saying God removed off my sackcloth
Ya anasema Mungu aliondoa yale magunia yangu
and girded me with gladness.
na akanifunika kwa furaha.
Kwa Mungu kuna furaha.
Amina.
Tunapomwimbia na kumchezea kuna furaha.
Hallelujah.
Wacha Mungu atoe furaha yake siku ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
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 The next one.
Nafuatia
Verse 12.
kifungu cha 12 cha hiyo Zaburi 30.
David says, to the end that my glory may sing praise to you, praise to thee.
Ya kwamba ili utukufu wangu ukusifu wala usinyamaze, e Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele.
David is telling God that I will give you thanks
Ya kwamba nitakupa shukurani, anamwambia Mungu,
unto thee forever,
kwako milele.
and not be silent, O Lord my God. Because he's telling God, don't be silent when my issues.
Anawaambia Mungu, usinyamazie matukio yangu.
Don't be silent.
Usinyamaze kwa ajili ya matukio yangu.
We will remind God today not to be silent of your issues and of my issues.
Tutamkumbusha Mungu leo asinyamaze kwa matukio yako, matukio yangu.
That is why we are here.
Hiyo ndio tuko hapa.
Now, we pray that God will do something today. This is my prayer for you and for myself.
Hii ni ombi